Haleluya. Naishiwa kasi, naishiwa pozi za kusema. Namwona Eriki alivyo kauka leo, utafikiri mwingine. Jamani, haleluya. Lakini ninamwona mwanangu Furaha, leo yuko makini. Bwana Yesu asifiwe. I say. Unajua samani kama kuna Wasukuma, kama mpo niongee kiutani utani, lakini Eriki ni mwanangu. Yaani wanaume wakisukuma kwa wanawake weupe huwa wanachanganyikiwa. Jamani, huwa wanachanganyikiwa. Hapa Matron, uwe makini. Makini. Kwa sababu mimi ninawaleo nimeshawa stadi, na ndio maana Eriki akakaa akachunguza akasema Unajua wapo waangalieni. Ya.
Vigelegele.
Jamani, haleluya. Wavulana wengine ambao wamechelewa, sijui nilichelewa wapi. Umechelewa. Yaani anza maombi ya kufunga na kuomba na hayatafanikiwa. Wenzio walishatangulia kufunga na kuomba, Mungu amewasikia. Usianze kuomba kwamba uvunjike, hauvunjiki. Na unaendelea. Hata uruki. Hawa watu Mungu atawasaidia, watafunga ndoa yao. Hata upinge, watafunga ndoa yao. Jamani, amina. Jamani, haleluya. Wapigieni vigeregere hata hawa. Sasa bila kupoteza muda, naomba uwape maiki. Anza kumpa maiki bwana harusi mtarajiwa Eric Charles. Sasa kuna mambo ambayo nitakuuliza bwana Eric Charles. Naomba hao vijana wawe na utulivu kwanza.
Vijana nje mtulie tafadhali.
Naomba usikivu.
Tuko ibadani.
Naomba usikivu nyinyi pale, tunaomba usikivu. Hizo kelele zenu zinatuathiri huko ndani. Mnasikia? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya. Sasa tunataka tuende kuwauliza hawa watu mbele yenu kanisa, na waseme mbele ya madhabahu na mbele za Mungu. Ni kuna mambo ambayo ninakwenda kukuuliza. Na kuuliza wewe Eric Charles, unaahidi kwamba huyu Furaha ndiye mwanamke ambaye utaoana naye. Unaahidi kuutunza utakatifu wako kwa Mungu na kujiweka wakfu ukisubiri kufunga ndoa takatifu na huyu Furaha? Kama ni ndio, sema ndio na Mungu anisaidie.
Ndio na Mungu anisaidie.
Vigelegele vingi tafadhali. Chamsola chamsola soi.
Haya. Wewe mwanangu Furaha, unaahidi kwamba huyu mwanamke Eric Charles ndiye mwanaume ambaye utaoana naye. Unaahidi kutunza utakatifu wako kwa Mungu na kujiweka wakfu ukisubiri kufunga ndoa takatifu na huyu Charles, Eric Charles. Kama ni ndio, sema ndio na Mungu anisaidie.
Ndio na Mungu anisaidie.
Wow.
Makofi na vigelegele. Chamsola.
Jamani, haleluya. Hebu makofi mengi tena kwa ajili yao hawa. Tumesikia kwa kauli zao wote wawili kwamba Eriki amekubali kutiki. Subirini kwanza, maombi yenu hayajajibiwa. Na nyinyi vijana, naomba msipeleke tena message kwa Furaha. Sawa?
Amina.
Jizuie.
Shacha.
Rudia, wanaifanya wasikii.
Haya, ngoja nirudie kwa sauti tena. Nyinyi vijana ambaye hamjaoa mlitaka kuwazawaza na kufikiri fikiri kwamba ninapeleka maombi yangu kwa Furaha. Acha mara moja, kama ulikuwa unatuma maombi hayajibiwi, usirudie tena kutuma, nyamaza. Usirudie tena kupeleka. Iwe mwisho jana, leo usipeleke tena maombi kwa ajili ya uchumba.
Jamani, amina.
Amen.
Na nyinyi mnaye wazawaza kwa Baraka Charles ulikuwa umengoja kwanza. Kwa Eriki. Baraka una nini wewe bwana? Kwa Eriki. Eriki, kwa sababu umesema hayo, naomba udhibiti moyo wako, usione kwamba labda sasa ngoja nivunje uchumba, nimeona mwanamume mwingine, mwanamke mwingine mweupe kuliko Furaha. Hayupo mwanamke mwingine mweupe kama Furaha, hayupo. Labda awe zeruzeru. Lakini kama haleluya. Haleluya. Amen. Sasa Bwana Eric, hiyo pete yako unayotaka kumvisha iko wapi? Hebu nione kwanza. Hebu nione kwanza. Alafu jamaa ametulia kweli kweli.
Toa picha lako hilo.
Moyo unaenda juu, unashuka, unapanda, unashuka.
Lazima atulie.
Hey, hebu nione.
Jamani, anapeleka ile pete vigelegele.
Jamani, haya mambo ya kidijitali, pete inakuwa na kikapu. Pete iko kwenye briefcase. Lakini enzi zetu sisi unaenda sokoni unaichukua unakuja moja kwa moja umefunga kwenye karatasi au gazeti. Alafu mambo yanaisha. Lakini siku hizi wametutengenezea, wametuboreshea. Humu sio kwamba labda si nini niseme. Ndani kuna pete. Hiki ni kibebeo tu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niione na yenyewe pete yenyewe. Hii ni pete yenyewe. Jamani, haleluya.
Amen.
Ina ua zuri. Ua linalosema, ua linalonena. Linasema Furaha nimekupenda. Moyo wangu umekuangukia. Moyo wangu umekusujudu. Moyo wangu umekumaindi kweli kweli. Sasa kwa kweli linasema lenyewe ili ua. Sina kinachong'aa. Yeye anasema yani ua linang'aa kama Furaha unavyong'aa. Na mimi nimekuletea kuonyesha uaminifu wangu kwamba wewe ni wewe mpaka kieleweke. Jamani, haleluya. Hebu nimuombe mama mchungaji kutoka Sumbawanga aje aiombee hii pete, ili kusudi hii pete ikawa ni kielelezo cha kulinda uchumba mpaka siku ambapo watakuwa wanakuja kufunga ndoa yao. Samahani nimekuleta ghafla, lakini najua maombi kwako yamejaa. Utakwenda kuiombea pete hii wanapoenda kuvalishana. Karibu mama mchungaji.
Naomba kanisa tufumbe macho nami nitaenda kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Mungu wa maagano. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya siku njema na ya furaha ambayo Bwana umetupa nafasi na kibali kuwepo nyumbani mwako. Ninakushukuru kwa ajili ya vijana wetu Eriki pamoja na Furaha. Asante kwa sababu Mungu utaenda kuwa pamoja nao. Nasi Bwana kama kanisa tunasimama tukiendelea kuwaombea tukijua kwamba Mungu utaenda kuwashindia. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen.
Asante sana. Jamani, makofi mengi sana kwa ajili yao. Tayari pete imeshabarikiwa, hakuna chochote, na pete hii itaenda kukamilisha maagano yao waliokubaliana kuoana. Sasa Bwana Eli na Eriki, just take it. Iangalie vizuri. Mbona unatetemeka rafiki? Yaani mkono leo imefika siku ya kumvalisha mchumba wako pete, wala usiogope. Haleluya. Jamani, haleluya. Siku moja mtu mwingine alikosea Kiswahili hapa, yaani kwa sababu ya wasiwasi. Hebu usiwe na pressure. Jamani, haleluya. Sasa mgeukie rafiki yako hapa. Mgeukie rafiki yako. Mgeukie rafiki yako. Ndio yeye Furaha au mwingine?
Ngoshia simu ya yule.
Uwe makini usije ukaanguka. Sababu naona Haya, muandae basi ule mkono wako wa kuvalia pete. Furaha, naomba umnyoshe mkono, umpe sasa mkono wako Turia. Unafahamu kidole gani kinavaa pete? Kwa ni msomi, ana degree huyu jamaa ya nini? Ya mambo ya nini? IT.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa naomba muweke karibu maiki yake. Sasa utanipatiza maneno haya. Kwa pete hii
Kwa pete hii
ninakuahidi wewe Furaha
ninakuahidi wewe Furaha kwamba
kwamba nitaoana na wewe.
nitaoana na wewe.
Namuomba Mungu.
Namuomba Mungu.
Wakati unaelekea hapo, anza kuelekea tena, rudia. Namuomba Mungu
Namuomba Mungu
anisaidie, nitunze ahadi yangu.
anisaidie, nitunze Ahadi yangu.
Weka sasa pete.
Makofi na vigelegele namna hiyo. Amen. Sasa dadangu akiwa anapiga magoti hivyo kwa sukuma ndo raha.
Makofi na vigelegele tena. Asante sana, unaweza kusimama mwanangu. Hiyo hiyo. Haleluya. Haya, tena mshike mkono huo huo wa pete, mshike, inua juu tena. Yaani wewe Furaha ndo mshike huyo Eriki kwa mkono huo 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 wenye pete, inua hivyo hivyo, tamka maneno haya, sema kwa pete hii.
Kwa pete hii.
Sema kwa sauti mwanangu Furaha. Kwa pete hii.
Kwa pete hii
niliyoipokea, ninakuahidi wewe Eriki,
niliyoipokea, ninakuahidi wewe Eriki,
kwamba nitaoana na wewe,
kwamba nitaoana na wewe.
Namuomba Mungu anisaidie, nitunze ahadi yangu.
Namuomba Mungu anisaidie, Nitunze ahadi yangu.
Makofi mengi kwa ajili yake Furaha. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Sasa kwa mamlaka, hebu simameni kwanza hivi. Waangalieni hawa watu. Simameni hivi. Ehe. Yaani huyu atachanganya, wewe msaidie afadhali, wewe makini. Wewe makini sana rafiki yangu. Huyu jamaa yuko mbali, hayuko hapa. Yaani anaona nyota. Yaani watu wanaona kama nyota. Haleluya. Sasa kwa mamlaka niliyopewa kama mhubiri wa Injili na mtangaza habari za njema za Yesu Kristo na kutangaza ujumbe huu kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninatangaza rasmi leo kwamba Eriki na Furaha ni mtu na mchumba wake.
Makofi na vigelegele.
Baba, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu tumebariki uchumba wao wote, tuseme amen. Jamani, haleluya. Nitangaze tangazo rasmi kwamba hii sio ndoa, huu ni uchumba. Waweza kuvunjika au kuendelea. Hatujakuruhusu Eriki wala hatujakuruhusu Furaha kuendelea kukaribiana naye karibu, wala kwa mawasiliano yoyote bila kutoa taarifa kwa wazee wa kanisa au kwa viongozi wa vijana au kwa mtu yoyote kiongozi wa kanisa. Ni marufuku kwenda kwa Furaha usiku, ni marufuku kumtembelea Furaha wakati wowote bila idhaa ya viongozi. Na wewe Furaha kujikatiza.